One scoop hii hapa. Kwenye session za mazoezi kila mtu ana jinsi ambavyo anaanza. Mi kwenye session zangu za mazoezi kuna pre-workout ambazo huwa napenda kutumia. Natumia pre-workout ya aina C4 hii hapa. Kwa hiyo leo kwa mfano leo tuna session ya kifua, tutapiga kifua, lakini pia lazima tuongeze na biceps mkono. Ina maana kwenye session yangu ya kifua huwa natumia pre-workout hii hapa ya C4. Kwa maana I'm taking one scoop hii hapa. One scoop ya C4, lakini pia after C4 huwa natumia creatine pia. Hii ni best pia kwenye kurecover muscles na kusaidia kwenye energy performance. Pia huwa natumia creatine. Nachukuaga another one scoop. Okay. Ambazo hiyo ni pre-workout ya C4, bila kusahau hii hapa creatine. Creatine kazi yake kubwa kabisa, unaweza ukaitumia kabla ya mazoezi, lakini pia unaweza ukatumia baada ya mazoezi. Ukishamaliza mazoezi pia unaweza ukatumia creatine. Creatine faida yake kubwa ambayo unaweza ukaipata kutokana na hii kutumia creatine ni kwamba inakusaidia kwenye energy performance, jinsi ambavyo unakuwa mazoezini, jinsi ya kupush mzigo na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia hii hapa C4, kuna C4 Ripped, kuna C4 Extreme, kuna C4 Original. Hizo zote ni best kwenye kusaidia energy performance na kuambia ina kuboost muscles kuweza kupa nguvu zaidi. Tunaenda kupiga bench leo, lakini pindi ambapo tunapiga bench lazima kwanza tuanze na kujivuta, au sio? Leo ni chest workout, kifua baby.